Mimi kama mwenyekiti kama itifaki wilaya Temeke tumetembelea soko la Zakhem, lakini leo tuko na wafanyabiashara ambao pia ningetamani wajitambulishe kwa nafasi zao, lakini then kuna machache ambao wanahitaji kuzungumza ili tuweze kujua wamepokeaje hii 4R za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimkaribishe mama yetu pale. Bila shaka nikaribishe kiongozi hapo, unaweza kujitambulisha mmoja mmoja afu tupate kujua kila mmoja nafasi yake. Karibu kwa ajili ya kujitambulisha.
Asante sana. Mimi naitwa Saidi Bakari Juma, kamati ya wazee, ni mjumbe.
Mimi naitwa Vedastus Seruka, mimi ni katibu wa wazee soko la Rangi Tatu.
Mimi naitwa Juma Bakari Membe, ni mwenyekiti wa soko la Zakhem.
Ungeniongezea sauti kidogo.
Mimi naitwa Juma Bakari Membe, mwenyekiti wa soko la Zakhem, pia ni mwenyekiti wa 4R ya Mama Samia Suluhu Hassan wilaya ya Temeke.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Idrisa Juma ama jina maarufu Alkasusul Mujarabu, ambaye ni katibu mkuu wa soko la Zakhem na pia vile vile ni katibu wa wilaya ya Temeke Samia Rizim. Asante.
Naitwa Huruma Njoka Kilal, ni makamu mwenyekiti wa soko la Mbagala Rangi Tatu. Pia tupo hapo kwa ajili ya kupokea ujumbe ambao umetoka kwako Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ujumbe wa 4R. Na imani tupo na viongozi ambao wamekuja, ambao nadhani viongozi wetu wa 4R wilaya ya Temeke kwa ajili ya kutuletea elimu hii tuweze kuitoa kwa jamii inayotuzunguka na wafanyabiashara kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tumewakaribisha na nadhani tupo kwa ajili ya kufanya hilo zoezi kwa niaba ya nchi yetu, kwa sababu lengo la kutoa elimu hiyo ni kwa ajili ya kuelimisha watu juu ya kutengeneza ujirani mwema. Lakini pia viongozi hao wa soko la Zakhem ni majirani zetu na wamekuja kwa nia njema ya ujirani mwema na wamekuja kuiwakilisha elimu ambayo wao wamewapa waje kuitoa kwetu, na sisi tumeipokea, tutaiwakilisha kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo tunasema Mama Samia mitano tena, na Mungu aendelee kukulinda. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ahmed Salim Ngwene.
Sauti yako kidogo.
Ahmed Salim Ngwene ni mwenyekiti wa kamati ya wazee katika soko la Rangi Tatu wa Bisola.
Kwa jina naitwa Abdu Ubwa Rajab, ni mjumbe wa soko la Rangi Tatu.
Kwa jina naitwa Abdu Mwechiwa, ni mjumbe wa soko la Rangi Tatu.
Kwa jina naitwa Omari Rajab Ramadhani, ni katibu wa soko la Mbagala Rangi Tatu wa Bisola Group.
Kwa jina naitwa Somo Kasimu Mkuchi, ni mjumbe wa soko la Mbagala Rangi Tatu wa Bisola.
Kwa majina naitwa Harun Hamadi Mbaga, ni mfanyabiashara wa soko la Mbagala Rangi Tatu wa Bisola.
Mimi niseme ni kwamba labda niulize mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa soko la Rangi Tatu, baada ya kupokea elimu hii ya 4R za Dr. Samia Suluhu Hassan, una jambo gani la kutuambia kulingana na kile ambacho umekipokea? Karibu.
Mimi niseme tu au nirudie kama nilivyosema hapo awali kuwa nimekipokea kwa mapana zaidi juu ya elimu ambayo imetoka kwetu, na sisi jukumu letu ni kuisambaza kwa Watanzania au kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika soko letu pamoja na watu ambao wanaingia na kutoka. Na nadhani hii itazidi kuwajenga kiimani wafanyabiashara au Watanzania kwa ujumla juu ya kuendeleza amani iliyoko ndani ya nchi yetu, kwa sababu sisi tunaishi kama ndugu bila kujali itikadi zetu za kidini, kabila. Na nadhani kwa hii ni misingi ambayo iliwekwa na viongozi wetu toka zamani, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wote, na Mama Samia amekuja anaendelea kuidumisha amani iliyoko ndani ya nchi yetu, na ameona sasa peke yake kwa maono haya aliyopewa na Mwenyezi Mungu haitoshi kukaa nayo, akaamua Kuileta kwetu sisi ili tuendelee kuelimika na kuijenga nchi yetu ili tuendelee kuwa na amani katika nchi yetu. Lakini pia nimpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada alizozionyesha ndani ya miaka 4. Amefanya vitu vingi vingi vingi. Ukisema labda uvikatae ni kwa matakwa yako tu, lakini au labda kwa mitazamo yako, chuki zako. Hivyo ndio vitu ambavyo yeye au sisi kama Watanzania hatutaki, kwa sababu mtu akifanya vizuri lazima umpe sifa yake. Nadhani miongoni mwa vitu alivyofanya, alivyoviacha hayati John Pombe Magufuli, ameendeleza madaraja yamekamilika, hizi reli ya nini ya mwendo kasi imekamilika na baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo mimi nasema tena, nampongeza,